Estrella, cabeza manea, hacerlo contigo, mi vida te arriba di vaya, mi cama se blanco, mi casa su casa y tumba tu casa, mi punto se claro, no sé qué me pasa, mi gente masa. Me gusta cuando la gente dice Ori, porque todo y todo es Lincoln Ori. Me dan un dólar, muchas gracias Dios. Ahora siento que todo el mundo es mío. Ordinary si sarei game, ne sem na fem no blame. Ni pate milisa mili kamili na flame. So bring the challenge na claim. Si favor ni uzito na moto na washa covid ni mwito si wito. En kama si sako so siko na Puerto Rico wajue latino ndo tuko me vuelvo loco. So mi napiga ichale mazeni pesa na saka. I promise I never gonna stop till be one on the slope. Feeling the money gon' flow, Ori besos of the flow. Uno, dos, tres, look at me, see me, flow.
Mini Audi, I don't play by the rules. It don't matter what you read on the news. Ordinary.
Yo, they call me Kenyan Bloco Boy mkali wao, na leo niko na msanii wa nguvu ndani ya BLOCO TV.
Ben Carpi.
Yo, jitambulishe kwa majina na venye wasee wanaweza kupata kwa social media, alafu sasa tuendelee.
Aha. Yo, so what up my people mazee, boy wenu hapa hivi Ben Carpi. So ukitaka kunipata YouTube Ben Carpi, FB Ben Carpi, IG Ben_Carpi, Twitter ni Ben Carpi, FB Ben Carpi, kila mahali ni Ben Carpi. Yeah.
Yo, saa we ka Ben Carpi, unafanya music type gani?
So nafanya R&B hip hop, alafu na include aspects za Latino music kiasi hapo hivyo.
So as in hizo ngoma zinapokelewa ama bado una push?
Akaniambia nimtafutie mteja.
Okay, tuseme juu na include vitu aspects zenye maybe wasee hawajazoea hapa Kenya. So ni vitu zenye nikaa wasee hawakuwa wanatarajia, so like bado na push, lakini inakam.
Okay, so wanaikubali kiasi.
Yeah, wenye wanajua talent wanakubali, hao wengine ndo wanaona nikaa yani wanaona hawa understand language, so hiyo ndo sema hiyo ndo challenge iko hapo hivyo. Yeah.
Okay, so as in kwa industry wewe unaonaje music unafanya kwa Kenyan industry ikoje?
Ina peak. Yeah, inakaa mtu huwezi expect ufanye kitu new, I mean being unique. Alafu hapa hivi Kenya wasee tu wana play, tuseme wasee wamezoea genge and such. Yeah, so ni kitu ina peak with time, yeah. So sina haraka, as in inakam as long as mtu afeel kitu iko. Mtu anaweza kosa kujua maybe ni ina speak, lakini kulingana na ngoma labda flow na kila kitu hivi wase itapick juu mimi najua hii ni latino music ina sell. Yeah.
Okay, so una prefer kuwork kivyako ama under management?
Management muhimu. Yeah, huwezi, by the way, huwezi work peke yako tu hivyo. Kuna time at least unahitaji team, na hiyo team lazima ukuwe na management fulani hapo hivyo amazing ndio ikupush ufike mahali unataka. Hauwezi fika solo.
Alafu kwa Kenyan industry music una look up to msee mgani?
Nyashinski kama kawaida.
Okay, alafu sasa challenges gani unapitia kama msanii?
Okay, hiyo ndo the main challenge hiyo nimesema ni hiyo design nafanya kitu unique na kitu wasee wengine wadu. Nafanya latino music unaweza iget pia. Ukiingia pale Mdundo unaweza ipata, search tu Ben Carpi utapata ngoma zangu. Utasikia zinakaa unique from the rest. Of course tu ni kitu utaelewa tu kulingana na flow ya ngoma juu wenyewe si eti nimepiga kila kitu na Spanish. So hiyo ndo challenge, like unatumia msee anakuuliza oh, in language gani utamake na hapa hivi Kenya kweli, eti anza kwanza na kubamba wasee kwa ground. But naona tu with time inakam, with time inakam of course. Juu another aspect ni of course ni story na do. Lazima tu muziki ni biashara, so lazima ukuwe na do ndo invest. Ukitaka kupiga ngoma na producer mzee lazima uspend. Juu ukiendelea kuspend kwa wase wa chini chini, usini urecord ngoma labda na 4K uone umebambika wazee, unajidrag. Ni heri mazee msanii utafute do uspend huko nje, like uspend utumie hata kama ni taombao kurecord audio unajua inakupeleka somewhere. Si tu kurecord kitu tu hivi, maybe umerecord tu nalo na mse tu huku hivi hivi. Mse atakwambia utaenda kurecord hivi, mse anakwambia uko na talent. Juu anataka ukuje next time tena record na wewe hivyo, yeye anataka do. So the thing is advice wase huko nje ni ukitaka kupiga good music mazee, tafuta producer pia ako level yake. Kama unajiamini marketing mwenyewe sawa, lakini kama unataka ile tu kuwork mazee, unataka tu industry kubali juu yenyewe challenge nyingine saizi ni wasanii ni wengi, kuna wase wagenge, kila mtu kila mahali ni msanii, so inalingana venye uta stand out.
So kama unaona hiyo chance, tumia do. Like fanya kitu na wasee tajika, ufike huko juu. Yeah.
Alafu sasa kuna kijana maybe anataka kuanza ngoma huko mtaani, unaweza mchapia aje?
Mazee, hii mziki, okay, nitarudia, mziki ni biashara, lazima ukue uinvest. No biashara lazima pia ukuwe na do. Okay, kuna watu wana make bila do juu labda wanapiga hivi ngoma, wasee huko nje wanacheki, wanabambika, alafu ni hivyo umefika. Lakini juu so wasee ni most, lazima pia uinvest pia. Yeah.
Okay, so unaweza bonga aje na mafans wachapie upande ya support?
Yeah, okay. Hapo kwa support, the only thing nahitaji ni, okay, story na do ni zangu, kila kitu ni zangu. Mi kitu nataka tu ni mazee, naomba sana huko nje mnisaidie tu kupush hiyo music. Weenda tu listen, subscribe, kama ni YouTube subscribe, kama ni mdundo download ngoma, sambaza na wasee wasikize pia. Yeah. Tunajua hata kama uelewi, maybe kama mtu amechapa ngoma na uelewi ni nini anasema, as long as tu check hiyo ngoma, as long as tu feel talent utajua wenyewe. I mean, yeah, bora tu feel talent na jua talent iko.
Okay, so before tumalize, as in ngoma zako unakuwa inspired na nini ukiandika?
Okay, mi nakuwa inspired basically na story inaendelea. Like mtu maybe inaweza sikiza story ya mtu, tuseme kama ni nimeandika lyrics kuhusu mapenzi, inaweza kuwa ni personal life, inaweza kuwa ni life ya mtu. Yeah, maybe yani inalingana tu na situation vile ina happen. Yeah.
Okay, wewe una believe kwa kiki ndo iuze ngoma ama unaamini tu ngoma inaweza enda?
Ngoma inaweza enda, although kiki pia inasaidia kusell. Yeah, inasaidia by the way, inasaidia sana. Lakini sasa of course kuanzia tuseme kaa saa hii kiki inasaidia sana juu yenyewe wasanii ni wengi. Unaweza imba, unaweza kuwa na talent mazee na ukae tu huko underground usiwahi onekana, lakini kuna msee huko nje anapiga tu vitu zake kiki kiki hivi, unacheki msee ameshoot. So mazee kiki pia zinasaidia apart from hizo stories zingine na kujiamini na bidii. Yeah.
Okay, so si ka BLOCO TV tunashukuru bana. Subscribe kwa channel ya Ben Carpi bana, support bana music za Kenya, tufike bana.
Oh, okay.
Shukran.
Before amalize, Ben Carpi ni hiyo Ben alafu space. Carpi ni Carpi, Carpi. Kwa heri.
Wazi, shukran.